Sababu za mimi kukuita hapa ni kuweza kunisindikiza nyumbani kwa sababu niko na familia hapa. Kwa hiyo nahitaji msaada wako mkubwa sana rafiki yangu. Yes.
Kuhusu hilo halina shida ndugu yangu, halina shida kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo nafikiri sina tatizo. Shida, ondoa shaka.
Hivi lakini maisha hapa Dar es Salaam.
Hapa tunasonga. Mapambano yanaendelea.
Okay, nzuri sana.
Tuko na Mama Samia bwana.
Anachota mwingi wanasema. This is my wife. Yeah.
Za saizi.
Salama, habari?
Salama.
Naruhusiwa kumshika?
Kitu.
Oh wow, karibu sana shemeji.
Asante sana.
Karibu sana shemeji. Tuko hapa Dar es Salaam, kwa hiyo karibu sana sana sana. Ndugu yangu hongera sana.
Huyu ndo mke wangu.
Okay.
Yes.
Oh wow.
Huyu ni rafiki yangu anaishi hapa Dar es Salaam.
Oh.
Yes.
Ndo mwenyeji wetu. Asante sana Shem. Tumependa mazingira yako vizuri sana.
Karibu sana shemeji. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Georgia.
Karibu sana Georgia.
Asante.
Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana.
Na huyu ni rafiki wa mke wangu.
Yeah.
Yes.
Okay.
Rafiki wa mke wangu kama alivyojitambulisha anaitwa George. Yes.
Hongera sana.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Basi tujumuike kwenye chakula cha jioni pamoja.
Okay. Niseme nashukuru sana. Hilo halina shida.
Sawa. Basi tupumzike.
Ndio mama. Gari letu limepata shida. Kwa hiyo tumechukua hoteli mara moja huku gari letu likiendelea na matengenezo. Litakapokuwa tayari basi tutaanza safari yetu. Na gari litakapokamilika mama, tutatoa siku maalum kwa ajili ya kuweza kufika nyumbani. Ndio mama. Okay?